Mtazamaji wa TimesMajira, ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene ametembelea vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi hapa nchini na kubaini mambo haya.
Hapa kwenye mbwa na farasi hapa eneo hili linaonekana ni dogo, lakini pia hata uzalishaji wa hawa mbwa na farasi unakuwa mgumu kwa sababu ya mazingira yenyewe kuwa madogo, na wanalo eneo lao ambalo liko wilaya ya Kisarawe. Nadhani hatua nyingi zimeshafanyika na nimpongeze IGP na timu yake kwamba wameweza kupata eneo tayari heka zaidi ya 50.9 linaweza likawasaidia. Nadhani upande wa serikali itabidi tuangalie namna ya kuwasaidia ili waweze kuanzisha hicho chuo ambacho pia kitaweka na kitakuwa kinafanya na uzalishaji wa mbwa na farasi. Wanyama hawa kama mlivyoona, mbwa wale wanafanya kazi nzuri, ni karibu 90% ya uwezo, 100% ya zaidi ya uwezo wa binadamu, kwa sababu binadamu huwezi kunusa, lakini mbwa ananusa. Kuna vitu ambavyo binadamu anafanya 50% na mbwa anafanya sehemu yake. Kwa hiyo tusipuuze, na duniani wanatumia askari hawa kama nyenzo muhimu sana. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya hivyo, ili tukafanya uzalishaji, lakini pia tukaweza hata kuwauza hata kwenye nchi nyingine, kama katika ukanda huu atakuwa hajapatikana chuo au kiwanda kama hicho au shamba la namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu natoka nikiwa na mkazo tu kwamba lazima tuone umuhimu wa serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuanzisha hicho chuo cha kufundisha hawa wanyama, lakini na kuzalisha hawa wanyama, kwa sababu wanahitajika kila siku. Hapa tulipo tuna changamoto, idadi ya tunaowataka farasi kwa ujumla wake ni kubwa. Tunahitaji farasi karibu 140, lakini tulionao ni wachache. Tunao farasi kama 32 tu. Tuna upungufu wa farasi kama 40. Tunahitaji mbwa karibu 480, lakini tulionao ni mbwa 158. Kwa hiyo tuna uchache. Tunadhani jitihada hizi zinazofanyika hapa, wamejaribu kuzalisha farasi, lakini pia wamejaribu kuzalisha mbwa, lakini si kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu hatupati ile breed nzuri. Lakini tukipata eneo kubwa kama hilo tunalosema, haya yote yanaweza yakafanyika vizuri. Pale afya kuu tumeona namna ambavyo wanajitahidi polisi kutoa huduma ya afya. Tumeona kwa mfano kituo ile hospitali ya Kilwa Road, ni miongoni mwa hospitali nyingi zilizopo nchini, karibu 38 za polisi, lakini ile ya Kilwa Road inafaa kuwa hata hospitali ya rufaa kwa sababu ina karibu kila kitu kwa sasa, imebakia vichache, na wameniomba kwamba wanataka hiyo hospitali ya rufaa kwa sababu wanalaza wagonjwa wengi, wana vitanda vingi, wana facility nyingi, wana mortuary, wana kila kitu. Nadhani na hiyo hospitali sasa ifike kuwa hospitali ya rufaa, isaidie kutoa huduma kwa wananchi, kama ambavyo nimekuta wagonjwa wengi sana wako pale. Kwenye maeneo mengine ni ya kawaida, nimekwenda ujenzi pale, nimewaeleza changamoto zao, lakini na wenyewe wameeleza za kwao, na mimi nimetoa maelekezo yangu. Nimalize tu kusema maeneo yote ambayo tumeyatembelea leo, na hasa lile la asubuhi ambao tulikwenda pia na LATRA na polisi traffic, nimeelekeza na maelezo yangu niyatoa wakati ule. Tunadhani basi kama serikali, LATRA na polisi kuu, traffic kuu washirikiane katika kutumia taarifa zinazopatikana za ule mtambo wa VTS, Vehicle Tracking System, ili tuchukue hatua kwa wale ambao watakuwa hawazingatii usalama na wana overspeed kwenye barabara zetu na kusababisha ajali mbalimbali. Basi kwa ujumla nimalizie kwa kuwashukuru sana, nikushukuru DCP Ngonyani, na nikushukuru sana SACP Mambosasa kwa kuwa wenyeji wangu katika ziara hii. Nipelekeni salamu kwa IGP kwamba nimefurahi, nimejifunza, lakini pia kuna yale ambayo nimeyaona, nimetoa maelekezo. Tuendelee kujadiliana ili tuone namna bora ya namna ya kuyarekebisha.
Kwa niaba ya Afande IGP na Jeshi la Polisi Tanzania na Kamanda wa Kanda Maalum Dar es Salaam Senior Assistant Commissioner Lazaro Mambosasa, nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ziara yako Mheshimiwa Waziri ya kutembelea vikosi ambavyo viko chini ya makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Ni jambo ambalo kwetu sisi kama jambo la faraja, na tukizingatia kwamba Mheshimiwa Waziri una kazi nyingi anaweza kufanya, lakini ukatambua kwamba kuna umuhimu wa kutembelea vikosi ambao wakati mwingine aghalabu pengine kupata nafasi ya kutembea katika vikosi wako wakati mwingine pengine maeneo kama mikoa huwa wanapata bahati ya kutembelewa na viongozi wakuu kama wewe, lakini Mheshimiwa umeona kuna umuhimu wa kutembea mpaka kushuka mpaka ngazi ya vikosi. Kama ilivyotembea ziara yako kama ilivyoanzia tangia tarehe 8 Mpaka leo tarehe 13 tunapohitimisha, basi umejionea vikosi mbalimbali na umeona changamoto zetu mbalimbali. Kwa sisi tunaona kama umetutia moyo, umetutia moyo kwa ujio wako, na kwa sababu umekuja kuiona moja kwa moja bila kuambiwa, sema kwamba seeing is believing. Kwa nafikiri ni jambo la kimsingi sana Mheshimiwa, kweli nikupongeze katika hilo. Na sisi kama watendaji wako, kama viongozi wa hawa kwenye vikosi ambao umetembelea, tunakuahidi yale maagizo uliyotoa na yale mapungufu ambayo umeyaelekeza, tutayafanyia kazi kusudi lengo letu la kimsingi la jeshi la polisi ambalo ni ulinzi wa raia na mali zao basi liweze kutekelezeka kupitia vikosi hivi ambavyo vinasaidia jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yao. Niwashukuru pia hawa maofisa na askari wa vikosi mbalimbali ambao tumetembelea katika ziara yako Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kwa jinsi walivyokuwa wamejipanga na kuwa wawazi kuonyesha yale ambayo mambo wanayafanya na wapi wanapata changamoto, ili kuweza kuonyesha sura halisi badala ya kuficha. Kwa mwingine wanasema mficha uchi huwa nini? Huwa hazai. Kwa hiyo nafikiri wameonyesha sura halisi ya vikosi vyao, na mimi naamini kabisa Mheshimiwa, kwa jinsi ulivyotutia moyo na umeyapokea yale ambayo tumejaribu kuyaonyesha, basi naamini utafanyia kazi na mwisho wa siku basi jukumu la jeshi la polisi la ulinzi wa raia na mali zao basi litatekelezeka na wananchi watakuwa salama. Katika hiyo Mheshimiwa, nikushukuru na nikukaribishe tena kwa siku nyingine. Basi leo sio mwisho, bali iwe pia mwendelezo, mwendelezo uwe utamaduni wa kuweza kututembelea, kututia moyo katika kwa maana hiyo. Na pia nashukuru wenzetu waandishi wa habari, hamkuchoka tangia day 1 mpaka leo siku ya mwisho tunapohitimisha, basi mmekuwa pamoja nasi, na sisi tunasema kwamba unaweza kufanya kazi nzuri, lakini kama haina coverage isitambulike. Lakini kwa nyinyi, kupitia nyinyi basi mnapofanya coverage ya haya mambo ambayo mmeyaona kupitia ziara Mheshimiwa Waziri, basi hata watu wataona kwamba pengine sisi tunajitoa kwa ajili yao, na hata pale sisi tunapowasogelea wao, basi wao wanakuwa pengine pamoja na sisi tunashirikiana, sababu kama ulinzi wa raia na mali zao lazima kuwe na ushirikiano, hasa kupitia katika falsafa ya polisi jamii, kwamba wao na sisi tukiunganisha nguvu, basi naamini kabisa tutaweza kushinda uhalifu, na Tanzania bila uhalifu inawezekana.
Afande George Boniface Simbachawene mbunge, nikushukuru sana kwa ziara yako ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Kanda hii ambayo unaitembelea, kama ulivyoingia nilikwambia iko shwari, na leo unahitimisha ziara yako, bado kanda yetu iko shwari. Tunakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa kama Afande DCP Ngonyani alivyosema. Kwetu unapoongea lolote ni maelekezo, tumeyapokea. Mimi kwa ngazi ya kanda nitayafanyia kazi, lakini nategemea pia Afande Inspector General baada ya kupelekewa atatoa maelekezo ili yaweze kutekelezeka nchi nzima. Tukushukuru sana, na kwa mara nyingine tunakukaribisha kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Utakapopata nafasi, busara zako tunazihitaji sana, na kwa mara nyingine naendelea kukupongeza sana kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuendelea kukuamini kwa sababu ya uchapakazi wako, kuendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na kukaribisha sana Dar es Salaam. Asante.
Mtazamaji wa TimesMajira, ni baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene kutembelea katika vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi, kikosi cha ujenzi, kikosi cha afya na kikosi cha mbwa na farasi, na kuona changamoto mbalimbali za vikosi hivyo kutokana kwenye mazingira husika, na kusema Tanzania bado inahitaji uzalishaji wa mbwa na farasi ili kuboresha ulinzi na usalama wa nchi, kwani ni zaidi ya 100% ya ulinzi unaofanywa na mbwa na farasi hao. Angela Mazula, TimesMajira, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.